Florence Njeri, mamake mtoto Ian Taji mwenye umri wa miaka 2 na miezi 7 aliyedaiwa kutoweka, leo amefika katika mahakama ya Milimani kutaka mahakama hiyo kumwamuru babake mtoto huyo amwasilishe mtoto mahakamani. Hii ni baada ya taarifa kutoka kwa familia hii hapo jana kwamba yaya ya mtoto huyu Marisella Barasa ametoweka naye.
Kulea mtoto haimaanishi ati venye mmekaa hapo alikuwa mtoto wako. Mtoto ni wangu. Na kushukuru venye umemlea, lakini nirudishie mtoto wangu.
Kaamua kupelekea baba yake kwa sababu singeacha huyo mtoto mdogo kwa nyumba juu kuna electricians, kila kitu kiko pale. Nikahofia life ya mtoto na kumwacha kwa nyumba.
Anadai kwamba kumekuwa na vuta ni kuvute kwa muda mrefu kuhusu hali ilivyo katika familia hiyo na kushindwa ni vipi angeendelea kumlea mtoto huyo.
Alikuwa ananifrustrate, nikashindwa vile naacha mtoto. Mtoto sometimes hana maziwa. Anaanza kuniambia mama yake hatumi maziwa, sasa atafanya nini? Sasa mimi nimefika mahali mpaka nikachoka.
Marisella akiongeza kwamba aliwaarifu jamaa za mtoto Ian kwamba alikuwa amempeleka kwa babake.
Nilipigia huyo andi yake simu, nikamwambia msitafute mtoto, nimepeana kwa babake.
Wakili wa familia hiyo alieleza kwamba mzozo ulianza pindi tu baba mtoto alipopewa idhini na mahakama ya kumchukua mwanawe.
There have been a number of court orders issued, including one which has directed that this child be given to the father from Thursday, Friday, Saturday and Sunday.
Sasa wazazi wa mtoto Ian walielekea mahakamani kupata mwelekeo kuhusu jinsi watakavyomlea mwana wao pamoja. Kazogunga, Runinga ya Citizen.